Wa saba. Nitaanza na Isaya 7:7. Alafu tutaenda tunasoma Zaburi 20 mstari wa 7. Alafu nitakwambia maneno matatu yenye nguvu nitamleta baba yangu. Sawa? Hayatazidi matatu na amini. Isaya 7 mstari wa 7 nasema hivi. Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Yaani yale maneno ya adui zako aliyosema hayawezi kusimama mwezi wa saba wala hayatakuwa. Sikiliza, mwezi wa sita walipanga vita juu yako, mwezi wa sita walipanga kwamba kuangushe, mwezi wa sita walipanga kwamba waibike, lakini mwezi wa saba kwenye Isaya 7:7 ananiambia kwamba hilo neno halitakuwa wala halitasimama. Hiyo aibu aliyokupangia adui zako, haiwezi simama. Unamoto na vita pita, haiwezi kuwa kwa sababu yuko Mungu anayeweza kuvuka zaidi ya kwao. Kuna Mungu kwenye madhabahu ambaye anasema mimi nikisema hakuna mwanadamu wa kutangua neno langu. Yeye anasema niko juu ya miamba yote, niko juu ya milima yote, na mimi ndiyo neno zaidi ya maneno yao. Kuna maneno amekusemea ni sawa, ilikuwa ni mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita, kuna vitu alizipanga ni sawa, lakini mwezi wa saba Bwana anasema hayo maneno hayatasimama wala hayatakuwa. Hayo maneno ya ndugu zako hayatasimama rafiki, wala hayatakuwa. Haya maneno ya mashangazi hayatasimama wala hayatakuwa. Haya maneno ya wachumba hayatasimama wala hayatakuwa. Kuna mtu aliyetuma pesa yake amebeba amekuja kuivusha. Kuna mtu ametuma pesa yake kwenye mwezi wa saba, anakuja na neno anasema kwamba walisema utaibika mwezi wa saba. Bwana amesema kwenye Isaya, hayo maneno ya aibu yatakupata, ingawa yamekaa kwa pamoja. Nimemleta Nabii Passion Peter kwa saa hii kwenye mwezi huu, na wale anasema hiyo ndoa aliyokutangazia itavunjika, haiwezi vunjika rafiki. Hiyo kazi uliotangaza ya kwamba utafukuzwa kazi, huwezi kufukuzwa kazi rafiki. Kuna maneno ya ubaya wamekutangazia. Habari njema leo kwenye hii madhabahu, anaposimama Nabii Passion Peter, hakuna neno litakalosimama juu ya neno la Bwana kwenye maisha yako. Yao watasimama kwa ubaya. Kuna baba yako atasimama kwenye nguvu zake kuhakikisha ubaya waliokutangazia ufanikiwi. Watasimama kwa mama mabaya. Ninaye baba kwenye madhabahu atakayehakikisha hatima yako iko sawa. Hiyo ni Isaya 7:7. Zaburi 20 mstari wa 7.
Amina.
Anasema hivi, Zaburi 20 mstari wa 7 anasema hao wanataja magari na hao farasi, bali sisi tunahitaji jina la Bwana Mungu wetu. Naomba nikuongezee mstari wa 8. Anasema hivi, wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Sikiliza nikwambie, wakati wametaja farasi zao, wakati wametaja miungu yao, wakati wamekaa kwenye vikao, wakataja misingi ya familia, wanahitaji jina la Bwana juu ya miungu yao. Leo ni siku nataja jina la Bwana juu ya farasi waliokutajia. Leo ni saa ambayo tunasimama tunalitaja jina la mwanaume Yesu juu ya miungu ya familia yenu, juu ya miungu ya shangazi zako. Ingawa wamekutajia farasi, ingawa wameweka miungu ya familia, ingawa wamekuwekea miungu ya kwao, wakataja kwa ajili ya maisha yako ya kwamba hutafanikiwa. Leo ni siku ya kutaja jina la Bwana. Ni lazima aliyesimama kwenye maisha yako aanguke. Kwa maana Bwana ananiambia, hao ndio wanataja farasi, lakini sisi tunaye Bwana wa majeshi. Hao ingawa wametaja magari, lakini sisi siku ya leo ninalitaja jina la Bwana kwenye kazi yangu. Ingawa alienda kwa mganga akaniweka, akataja miungu ya mganga akapata kibali. Nataka nikuambie siku ya leo, kuna jina la Bwana rafiki, ukilitaja siku ya leo utaondoka na miujiza yako. Kuna jina la Bwana majeshi, utakapoliinua siku ya leo, hakuna adui atasimama juu ya maisha yako. Kuna jina la Bwana wa majeshi ambalo hilo ukilisimamisha leo, hiyo familia inakaa sawasawa. Kuna jina la Bwana wa majeshi ukilisimamisha leo, Kwa miungu ya familia wakakuroga sana. Hiyo nimetaja imetosha. Leo ni siku ya kutaja jina la Bwana wa majeshi. Leo ni siku ya kutaja jina la Yesu. Hilo ndilo jina tulilopewa lenye nguvu na mamlaka kupita majina yote. Ingawa nakutajia miungu ya ukoo wako, ayayayayaya, kuna jina la mwanaume Yesu linaitwa tu, kila goti juu ya mbingu na juu ya ardhi lilipigwa chini. Nakwambia leo, ingawa unakuja na masikitiko ya ndoa, ni kwa sababu kuna Mungu mmoja alisimama ukasema hii ndoa lazima ivunjike. Nakwambia taja tu ndio jina la Bwana. Anaposema sio Bwana, mwambie Mungu, ninahitaji jina lako Mungu wa uamsho, nikaangusha kila ngome zote kwenye familia. Ninataja jina lako Bwana Jehova. Hakuna aliyesimama juu ya jina la Bwana kwa salama. Hata Washami walivyoinuka, kuna Bwana alisimamishwa, kuna Bwana alisimamisha juu ya Dagoni, zikaanguka ngome. Kuna Mungu amesimamishwa juu ya madhabahu za giza, zilianguka zote. Hiyo madhabahu inayotesa maisha yako haiko juu ya madhabahu ile jina la Bwana, haiko juu ya madhabahu ya kuita Yesu, haiko juu ya madhabahu ya Golgotha. Nimesema maneno matatu yametimia kabisa.
Amina. Haleluya.
Nataka nilete baba yangu. Sikiliza nikwambie, kuna watu hatujafanikiwa kwa sababu ya majina yalitajwa kwenye maisha yetu. Kuna watu hatujaenda hatua kwa sababu kuna miungu ilitajwa ikasimama ikazingira maisha yetu. Habari njema siku ya leo ni kwamba tarehe 20 ya mwezi wa 7 ni siku ya kulitaja jina la Bwana kwenye maisha ya mtu. Tarehe 20 hii ya leo ya mwezi wa 7 ni siku ya kuliinua jina la Bwana kwenye maisha ya mtu. Anapoinuka Nabii Pontio Peter, limeinuka jina la Bwana kwenye enzi yake. Anaposimama Nabii Pontio Peter, maana amembeba Yesu ndani yake. Hakuna Mungu uliotaja juu ya maisha yako atakayesimama. Hata kama waliapa ya kwamba huduma yako haitaenda, kuna Mungu aliye chanzo cha huduma. Hata kama waliapa kwamba ndoa lazima ivunjike, kuna yule anayesema mimi ndiye chanzo cha ndoa ya huyu mwanamke. Hata kama hiyo biashara wamesema haitaenda mbali, kuna yule aliyekupea biashara. Usiongeze neno kwa kazi. Inua tu makofi yako, inua makofi yako ya juu sana. Hata mgeni atakuwa amenielewa sana. Hata aliyekuja kwa mara ya kwanza atakuwa amenielewa. Hata aliyefika tu leo kwa mara ya kwanza atakuwa amenielewa. Nina wababa wengi leo ndani ya nyumba. Nikisikia miruzi ya baba nitafurahi sana, nitamwinua baba yangu kwa shangwe. Nisikie miruzi mtoto wa baba, alafu wanawake nisaidie vigelegele. Haleluya.
Mungu wa neema, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa sababu ya wema wako. Umetukubali na umeturidhia leo hii kuwepo katika nyumba zako na katika nyumba yako takatifu. Nasi tumekuja, tunahitaji wewe useme. Mioyo yetu inyamaze, wewe useme. Vinywa vyetu vinyamaze, wewe useme. Akili yetu nyamaze, wewe useme. Mawazo yetu yanyamaze, wewe useme. Tunatarajia useme Bwana, useme Bwana, useme Bwana, useme Bwana na maisha yetu, useme Bwana na kazi zetu, useme Bwana na ndoa zetu, useme Bwana na kazi, useme Bwana na biashara, useme Bwana na huduma, useme Bwana na maisha, useme Bwana na utafutaji, useme Bwana na maongezeko. Kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai, tunakuamini kwamba wewe uko hapa na utatembea na sisi mwanzo na mwisho wa ratiba yote ambayo iko mahali hapa mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninajua Bwana hujawahi kunyamaza kwao wakuitao, na sisi kwetu leo hautanyamaza, utanena na utafanya. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaualika uwepo wako na nguvu zako katikati yetu. Utembee na uwe na mguso usiokuwa wa kawaida, mguso ambao ni wa ajabu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uvamizi wa kishetani, uvamizi wa mapepo, uvamizi kutoka kuzimu, kwa jina la Yesu aliye hai, ninaangusha huo mnara, Ulio mbele yetu, mnara ulio mbele ya watu, mnara ulio mbele ya kazi zao, mnara ulio mbele ya maono, leo nauvunja, na wale waujengao na tawanya kwa kuwachafulia lugha ya maelewano katikati yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Walikokaa maadui, walikokaa mapepo, walikokaa mashetani, lugha zao leo nazichafua kwa jina la Yesu. Ninawachanganya akili zao na wachanganya mawazo yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na amuru kuchanganyikiwa katikati yao kwa jina la Yesu aliye hai. Yale yaliyofanikiwa kwa ajili ya ubaya, kwa ajili ya uharibifu, leo nautangaza mwisho kabisa wa mabaya mengi waliyoyatenda kwa ajili ya mtu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, achilia mkono wako wa ushindi, kwa kuwa neema yako iko katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini Mungu, mafuta makubwa ambayo umeyamimina juu ya madhabahu hii, wacha yakashuke, wacha yakatiririke na yaguse kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba mwema, Mungu usiyenyamaza, ninakuamini unatenda e Bwana, ninakuamini unafanya e Bwana. Endelea kuinua mkono wako kwa ajili ya maisha yetu na kupenda Mungu, kwa kuwa ni Mungu mkuu, katika jina la Yesu, amen. Ili niongee na wewe. Amen.
Sasa kabla hatujaingia kwenye habari ya nguvu za giza sana, tujue kwanza giza ni nani anayekaa.
Ndio.
Unanisikiliza?
Ndio.
Sasa ona kitu cha ajabu sana. Mizimu kwanza ni roho. Andika maana ya mizimu, yaani haraka haraka. Mizimu ni roho, namba moja.
Roho.
Namba mbili, mizimu ni mizuka. Fyatuka. Ona wanavyoangalia kwa huruma. Utakufa mapema usiposikia vizuri kwa makini, kwa sababu unagusa vitu ambavyo ni hatari sana kwenye maisha ya watu.
Amina.
Hata waliookoka. Waliokoka hao wana mizimu mikubwa sana.
Eh. Ndio Baba.
Waliokoka. Wewe unisubiri bado, nisubiri tu niendelee mpaka mbele kidogo nigundue umenielewa kwa sehemu yake, alafu niruhusu ifyatuke hapo. Utajionea na utajua anachosema ni nini.
Amina.
Nikiwa nasema kama nafundisha wale unielewe, lakini nielewe kidogo alafu niruhusu ifyatuke. Yaani kukamata mtu ni shughuli. Unamkamataje? Unaanzia wapi kumkamata?
Huwezi.
Hata yule ambaye mzanii, kwa sababu ukigusa mizimu unakuwa unagusa kwenye asili.
Kabisa.
Unagusa kwenye Ukishazungumzia mizimu unazungumzia nini?
Asili. Asili.
Asili. Na unapozungumzia asili unatambulisha ile roho za waliokufa wote walifanya ibada gani? Wale watu wote ambao ni jamii ya wakwenu, jamii ya baba yako, jamii ya mama yako, kabla ya hapo waliabudu nini na wakafa au wakaishi kwenye roho ya ibada gani?
Ndio.
Hiyo ndio mizimu ambayo iko nyuma yako sasa hivi inapambana na wewe, hata kama umeokoka. Imekunyamazia tu. Kwa sasa sijaamua mimi kuifunua, utajionea. Si nimekuja hapa sasa hivi kuifunua, utaona.
Amina.
Unasema baba unatufundisha nini? Na maana wewe si unasema mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya, kale yote yameisha, sasa yamekuwa mapya. Hajasema aliye ndani ya Yesu amekuwa binadamu mpya, amekuwa kiumbe kipya. Kinachokuwa kipya ni roho ya kwako wewe, mwili na kila kitu ni DNA ya asili ya wazazi wako. Can I go deeper?
Amina. Lipa
Can I go deeper? Hello? Are you ready to hear well what I said?
We are ready.
Shout amina kama unataka niendelee.
Amina, amina, amina.
Ni ukweli kiumbe sio mtu wa mwilini. That's why much more I talk about I am a creature. Why? Because simaanishi mwili hii ya nje, namaanisha kiumbe ni mtu wangu wa ndani ambaye ameuishwa katika Kristo Yesu.
Ndio. Amina.
Wanasikiliza vizuri?
Amen.
Hawataki kunisikiza, wanakataa.
Sikiliza.
Na mkikataa mimi naweza kuachia hapo, nikaomba Bwana, tukaenda nyumbani kwa sababu hamtaki kunisikiliza. Mnanisikiliza?
Ndio.
Nione sasa kama mnanisikiliza, mnapunga hivi mkono wenu kwa furaha kubwa.
Amina, amina.
Amen.
Something difficult. So inanilazimu kwenda kwa taratibu taratibu sana.
Amen.
Alafu kama utakuwa umeniruhusu, kwa sababu mizimu tunaruhusiana kwamba Baba, mimi naruhusu uingilie asili yangu, mimi uingie.
Ndio.
Alafu ukishaingia nitoe mimi, alafu na waliopo na wao wasiwe na uwezo wa aina yoyote ya kuvutana na mimi kama umenitoa.
Amina. Amina, amina.
Hapo sasa utashangaa tunafunga safari kutokea Mwanza hapa Nsumba Center, tunanyanyuka mpaka Mbeya.
Ndio. Amina.
Ni hapa hapa tu.
Hallelujah.
Tunanyanyuka hapa Mzee Wambura, hapa hapa Uamsho, yaani ni ndani ya ibada, yaani tunakuwa tuko hapa kwenye ibada, si umeniruhusu niingilie?
Ndio. Ndio. Eh.
Tunanyanyuka mpaka Tarime.
Amen.
Yaani wanashangaa mtaa unavamiwa, wanaona watu wanatembea, hawaelewi wametokea wapi. Tumeingia, tunataka wewe utoke kwenye miungu ya asili yako. Haleluya. Watu tunaweza kunyanyuka hapa dakika chache, tuko Bukoba tunatembea.
Amen.
Wanasema imekuwaje, imekuwaje hiyo tena? Sisi tumeamua kuja, tumeamua kuja.
Amina, amina.
Mko tayari twende? Mko tayari twende? Mko tayari? Ehe. Unaniruhusu mimi niingie? Unashangaa na kubeba mzima mzima, ghafla unaona ngoma iko Kenya inatambaa. Imekuwaje hiyo? Imekuwaje hiyo? Hiyo imekuwaje? Imekuwaje? Ghafla ngoma inanyanyuka, wanaiona iko Tabora inatembea.
Amen.
Wanasema ni nani huyo? Ni nani huyo amekuja? Amekuja mtu mmoja anaitwa the man of fire. The man of fire.
Hallelujah.
Yesu oye! The man of fire is on duty.
On duty.
Mwambie jirani yako asije kujua kwa kitu ni muhimu sana. Mwambie the man of fire is on duty. Kwa sasa roho ya mizimu ni miungu, na kama ni miungu, miungu inajua kwa sababu ni roho.
Ndio.
Na nitakuelezea haya mambo yanafanyikaje. Kila familia yoyote unayoiona, hata kama wanakuambia hatujawahi kwenda kwa waganga, siongelei mambo ya waganga. Hatujawahi kwenda kwa wachawi, mimi siongelei wachawi.
Ndio.
Hatujawahi sisi kuabudu miungu mingine, mimi sijaongelea miungu mingine, naongelea miungu ambayo ni mizimu ya mtu.
Amen.
Unanisikiliza?
Amen.
Unanisikiliza? Yaani wewe inawezekana tangu umezaliwa hujawahi kuona wazazi wako wanajishughulisha na mambo ya ibada ya kwenda kwa waganga kutafuta nini, mazindiko na vitu mbalimbali na vitu mbalimbali, lakini nitakuonyesha ujue kila walichokifanya kwenye maisha yako, kwenye maisha yao yalisimamiwa na miungu ya mizimu.
Ndio. Amina.
Nitakuonyesha muda sio mrefu, nitakuonyesha ili tunapoanza kupambanuka kutoka, unajua unatoka wapi, unaelekea wapi.
Amina.
Nanielewa eh?
Ndio.
Nanielewa eh?
Tunakuelewa.
Haya, mizimu ni roho za wazee. Hiyo ni maana ya mizimu. Zote hizo ni maana ya mizimu. Roho za wanani?
Wazee.
Waliokufa siku nyingi. Leo nataka nisaidie mtu. Yesu oye! Roho za wazee. Je, wewe kwenu kuna wazee ambao unawajua na usiowajua?
Ndio.
Walishakufa?
Ndio.
Hiyo ndiyo mizimu. Na wengine wameitwa majina yao.
Kabisa.
Nitafika kwenye hilo eneo. Kwa nini walikupa jina la bibi? Kwa nini walikupa jina la babu? Kwa nini walikupa jina la shangazi? Kwa nini walikupa? Nitafika hilo eneo nitaelezea. Ni kama uko na jina la hivyo, saa hii saa hii utangaze ubatizo na jina lako tulifute. Saa hii saa hii tangaze, saa hii saa hii. Tunanyanyuka mazima mazima, ndwi ni kibali. Na ambaye yuko tayari wala mimi siendi na yeye. Aende mwenyewe. Yatakayomkuta kesho aje kusema baba, unajua uliyafunua jana. Ah ah, sihusiki mimi, nakupa siri.
Amen.
Na mimi kazi yangu ni kutoa siri za ufalme wa Mungu.
Amina.
Unasikiliza hapo Felista? Kwa hiyo mizimu kazi yake inakuja kusimamia wewe usipotee kwenye asili yako. Unapofanya chochote nje ya ibada za asili, wewe ni muasi. Umegoma? Unapokuwa kinyume cha chochote.
Wako, kinyume cha chochote cha familia yako, kinyume cha chochote cha desturi na mila ya wakwenu, wewe unaitwa muasi wa ukoo, muasi wa familia, muasi wa nyumba ya baba na mama yako. Ukiwa umeokoka hapa, umefanya jambo jema sana la kumpendeza Bwana, lakini kwenye familia umekosea sana wewe, kwa sababu kila ukiomba unasababisha matatizo kwenye familia, na wao hawanyamazi, wako bize, wanaongea na mizimu, wanakushtaki wewe.
Kabisa. Kabisa.
Muda ni taratibu, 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 taratibu kabisa. Yaani ukiwa hapa, wangapi wana ndugu hawajaokoka? Sasa kila anapokwenda kwenye miungu ya waganga, miungu ya wachawi, miungu ya mashetani, ile ili ije kumsema yeye, lazima wale wazee wa kwao wainuke ndani yake, yule mganga waanze kusema kumuhusu, na wewe utaitwa pale ukiwa umeokoka.
Amen. Ndio.
Nataka kukataa watu kwa nguvu nyingi, na wewe utaitwa pale. Kama una ndugu yako ambaye bado anaenda kuagua,
Ndio.
anaenda kupiga mafunda, anaenda kufanya usihiri, anakwenda kupiga ramli, hata wewe umepiga ramli pamoja naye.
Amina. Amina.
Nini kinakuvuta? Anapoingia kwenye roho yule ambaye amempelekea hoja, kwa sababu mambo yanaweza kuwa yanaharibika, mambo yanaweza kuwa yanakwama, yeye anaenda kutafuta msaada kwa mganga.
Ndio.
Mganga hana uwezo wa kutatua tatizo la aliyemwendea mpaka ainue roho za kwanza zije ndani yake zianze kuongea na yeye. Anakwambia wazee wanasema moja, mbili, tatu. Sio wazee wa miungu yake, ni wazee wa miungu ya wewe mwenyewe uliyeenda kwake.
Kabisa.
Sambura amegoma kabisa kwa herufi kubwa. Sababu nataka kutuambia nini? Usikubali hapo.
Eh.
Hapa kwenye Yesu, hapa kuna miungu ya kila namna.
Ndio. Kabisa kabisa.
Lazima unipe nafasi niingie, na usiponiruhusu ninaiacha.
Amina.
Unanisikia?
Ingia baba, ingia.
Unanisikia?
Nakusikia.
Unanisikia?
Amina.
Unanisikia?
Amina baba.
Unanisikia?
Ndio.
Unanisikia?
Ndio.
Unaniruhusu niingie?
Ingia baba.
Kana iko nipa. Sasa unapokuwa wewe una mandugu wengine ambao bado mpaka leo hawajawahi kumwinua Yesu, wewe tuna ibada imekukusanya wapi?
Amina. Baba.
Kule kwenu. Na inakukusanyaje? Anapokuambia wazee wanataka mbuzi, wazee wanataka ng'ombe, wazee wanataka kondoo, wazee wanataka kuku.
Amina. Ndio. Amen. Amen.
Yeye akaenda akaiandaa akaileta, yule mganga akaisemesha, wakaichinja.
Ndio.
Ile miungu ya babu zako na bibi zako inashuka kwenye ile sadaka, inachukua ile damu ambayo inakuwa ni lifti ya safari ya kuja kwenye ile asili.
Amen.
Wanaanza kutafuta yeyote anayehusika na mkwamo wa hii familia isiendelee kwenye asili yake. Wanagundua ni Valentine Mwanza yuko kwa Nabii Pontio Peter anaomba, tufanyeje? Tupige ibada ili azorete, tuwe na uwezo wa kutawala kwenye asili na yeye akiwa chini yetu.
Kabisa.
Sasa unashangaa ghafla wanakukamata, wanakuvuta kwenye roho, unasikia ndani hutaki ibada, ndani hutaki maombi, ndani hutaki kanisa, ndani hutaki baba yako.
Ndio. Kabisa.
Unajisikia wewe hutaki chochote kwenye mambo ya kiroho, unataka ujiunge na familia yako. Unaenda kupiga na simu nyumbani kwa mlikuwa mnapangaje?
Ndio.
Wanakwambia tuna kikao, tuna 50,000. Umejihamisha madhabahuni wewe ambako umewekwa, umeenda kuungana na ule Mungu ambao uliinuliwa kwa sadaka ya kondoo mbuzi, ili uwe sehemu ya ibada, mambo ya asili yaache kuharibika.
Kabisa.
Lakini today I'm here as the man of fire to help somebody.
Amina. Hallelujah.
Are you ready?
Amina.
Mko tayari?
Tuko tayari.
Taratibu taratibu.
Amina.
Msinifanye kwenda kwa kasi, mnifanye niende taratibu taratibu.
Amen.
Nisikie watu wa kule nyuma wasema amen. Na kule nyuma wote waseme amen. Na wa kule juu ya jukwaa waseme amen. Nakuja.
Amina.
Kuna mizimu ya aina tofauti tofauti, nataka niielezee.
Ndio.
Ili unapoanza kusafiri, unasafiri ukiwa unaelewa.
Amina.
Hebu sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu anajaribu kumwingia kwenye moyo.
Amina.
Nataka nikuingie.
Moyo kabisa nikae pale niwe naongelea ndani ya moyo wako, alafu nikisema twendeni, usianze kunivuta nyuma koti, uruhusu viatu vyangu viwe na mbio, tuone haraka haraka.
Amina. Ndio.
Yaani leo watu watakwambia wamekuona, wamekuona kule kwenu kule, wamekuona. Watakwambia watu wamefanyaje?
Wamekuona.
Wamekuona. Kwani mimi hawanionaje?
Kabisa.
Hata hapa Mwanza wanionaje?
Wanakuona.
Takwambia waliona nini? Takwambia hapa hapa.
Amina.
Wasoma hapa hapa, takwambia waliona Waliona nini?
Nini?
Naona nikupeleke. Mizimu iko na aina. Kuna mzimu wa mtu, yaani mtu ana mzimu wake, hata wewe hapo unaye ndani humu. Si kwa kila mtu hapa ana mzimu wake. Unanisikiliza? Kwa hiyo nikianza kuinyanyua hapo utajionea.
Amina.
Nitainyanyua, niko sawa.
Amina.
Nitaitoa mzee wa Mbura hapa anaenda kukata masuruali, anataka ya chani akimbie. Namwambia njoo hapa, njoo. Njoo hapa mzee wa Mbura, acha kukimbia, njoo. Washangaa mzee wa Mbura anataka ya chani, usiende mzee wa Mbura, kaa.
Amina. Amina.
Namwambia sasa wewe ni nani? Anasema mimi ndio Wambura mwenyewe sasa.
Amen.
Namwambia leo hatutaki Wambura, tunataka Joseph.
Haleluya.
Ndio tunayemtaka.
Amina.
Sema hatutaki. Huyu ni haki yetu. Tunaye. Wewe unamtakisha nini? Wewe una namwambia tulia, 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 tulia. Tulia, umesikiliza mimi nimeamua.
Amina.
Unanielewa?
Amen.
Hamko tayari nyie naona kabisa.
Tuko tayari Baba.
Sweet. Uko tayari tuyapasue? Wewe si utaona. Kuna mwingine atakuwa anafungua hapo. Pyo! Tunakamatia pale ganda, tunagandisha. Usituache. Tukiacha hapa yatuache, yanakimbia akili hazirudi. Mzimu ukiinuka ndani ya mtu ukakosa power ya kuutoa kabisa, unamfanya huyu mtu kuwa mgonjwa wa akili.
Ndio.
Unanisikiliza? Kwa hiyo watu wengi unaona wana matatizo ya akili, hawakurogwa, walikosana na hali ya asili. Ndio maana kama nyumbani kwenu kulikuwa kuna asili fulani wanaiabudu wazazi wako na wazazi wao, wewe ukija ukagusa pale hauko powerfully, wewe ni kichaa kuanzia ule muda unachoma ile miungu. Kwa sababu anatenguaga kwenye nati za ufahamu, ili usije ukatoa siri zaidi ya mambo ambayo umeyajua kutokea kwenye asili ya mzimu wa mtu.
Ni kweli.
Kwa mtu ana mzimu Kama baba yako amelala, ana mzimu wake, na inatokea wakati mwingine unamwona yupo tu anatembea, anakuja kuwasalimia.
Kabisa.
Kama unakosea anakuonya, kama unafanya vizuri anakupongeza, na zawadi anakuletea ukiwa umelala ndotoni, anakupa maonyo ndotoni, anakupa maelekezo ndotoni, anakupongeza ndotoni.
Kabisa. Ndio.
Ule ni mzimu, sio mtu. Roho ya baba yako ile kutokea au ya mama yako au wote wakiwepo, bado wana msimamizi ambaye ameshalala katika mauti, ambaye mara nyingi huwatokea wale walio hai kuwapa maelekezo inakuwaje.
Ndio. Kweli.
Wewe ukiwa hujaokoka unasema na ndoto inanisumbua, huwa kuna wazee wananitokea, ngoja niende niulize kwa watu wanaojua elimu ya mambo yaliyofika kwenye roho. Unamfuata yeye, hawezi kufika, anasema anaenda kuangalia mizimu ya kwao ilikuwa inapokea ibada siku gani, anakwambia leo haiwezekani kukuangalia, rudi uje baada ya siku mbili. Unakuja baada ya siku mbili ambayo ni siku inayogongana na siku ya ibada za asili yako ya mizimu. Kwa hiyo anaanza kukuelezea Tawile, na unasema tawile, ukiwa hata uelewe, unashangaa kuongelesha, ninamuona hapa mjukuu wangu, si unataka hivyo?
Ndio.
Mjukuu wangu Naomi, sio unawaita, zungumza shida yako mjukuu wangu. Wewe unashangaa naye kuambia ni kama nabii kwenye nipita lika, alafu anaongea na mzee wa Mbura mjukuu. Maanake mimi sio baba yako, wewe ni mdogo sana kwa mimi ambaye nimepanda ndani ya mganga hapa. Anasema mjukuu wangu, una shida gani mjukuu wangu? Unamwambia babu, mambo hayaendi. Wewe unafikiri unaongea na babu anayeongea, kumbe unaongea na miaka mingi sana iliyopita kwenye mwili wa huyu mganga hapa.
Kweli.
Ndugu zangu, haya mambo si ya muhimu kwa ajili yenu, ni ya muhimu.
Ni muhimu baba. Sana.
Kwa ni ya kazi.
Amina.
Acha ni ya kazi.
Amen.
Mjukuu wangu, si ndivyo anavyosema?
Ndio.
Anakuambia mjukuu wangu, ili tuweze kukufanikisha kwenye jambo limekuleta hapa, Roho ya mizimu za wakwenu. Unachokileta wewe pale kwa mganga kinakuwa kinaitoa ibada ya waliokasirika kuhusu wewe.
Ndio.
Unapokuja kukusanya pale, wanafurahia, wanakuvuta, wanakuunga tena kwenye ile asili. Kwa hiyo unaporudi nyumbani unaanza kufanikiwa mambo yako, kwa sababu umerudishwa kwenye asili ya miungu, siri ya ibada inayopendeza Jehova. Hata leo ukisema namwacha Bwana naenda kwenye mizimu, I tell you the truth, utapata unachokitafuta, lakini ni chukizo kwa Bwana, na unakuwa umefuta mlango wako wa kuingia katika Bwana, katika enzi ya Bwana.
Amina. Kwa Bwana. Amen.
Umemaliza kesi, umeimaliza. Hata tufanyeje hapo, hatuwezi kukuokoa kwa sababu amekuunga. Unasikia Monica?
Ndio.
Sasa kama unataka leo kusafiri, unajiuliza imekuwaje tena hii mambo? Haijawa kitu, ndo nimeshakuja kufanya hivi.
Amina.
Kwa hiyo kuna msimu wa mtu, unamuona mtu anakutokea, anaanza kukuambia 1 2 3 4 5, au unaomba kama wao ambao ni wa kiroho, si unakuwa unaomba, kuna vitu unafunuliwa kabisa ambavyo ni vya ajabu sana kuhusu mambo ya ajabu sana.
Mtu. Kabisa. Ndio.
Si ndio?
Amina.
Wangapi wakiomba wamewahi kuomba wakaona mambo ya ajabu yakiwapeleka kwenye mamiungu?
Wengi.
Ona watu walivyo waongo jamani, angalia kabisa. Mama, angalia uongo, angalia uongo, angalia uongo, angalia uongo wote huo. Basi hujazama kwenye roho ya maombi. Ukizama kwenye roho ya maombi, lazima roho yako inapoanza kuona ya Mungu itagundua kwenye asili kuna uvamizi na ufalme ulio nyuma ya maisha yako kinyume cha ibada.
Amina.
Sasa kama unakataa, ukienda kuomba miayo inatoka wapi? Tafasiri ya miayo kwenye maombi, unakwenda kuomba miayo ikapigwa mingi, tafasiri yake ni kwamba kuna wanaokaa ndani yako wanafarakana na unayemuingiza, wanatakiwa watoke kwanza ili uombe. Ukimaliza kuomba wanakuja tena wanakaa. Kama unaomba maombi ambayo sio ya moto, mtu anaomba maombi kama anaongea na shangazi yake, utajijua. Maombi ya moto unapoyaomba, rafiki yangu, miayo hamuipi. Sasa wanakuwa wanapishana. Hiyo ndiyo roho ya mizimu inayokutambulisha unayo. Sasa hivi hapa nikiwa naongea na wewe tayari, wala usitafute mambo mengi. Wewe anza hapo ulipoanza kujisemesha, Mungu umeniona, yaani leo nisaidie kabisa, nimeshakuwa mateka mimi unayeniona hapa. Kwa sababu kama hujaanza kuomba miaka haijaji.
Kabisa.
Uko vizuri. Ukianza Baba wa neema, unaenda na kujizuia, unashangaa baba chafya. Sio wewe umepiga chafya, kuna pepo la mzimu wa ukoo linakimbia limepishana moto wa maombi.
Kweli.
Lakini leo
Amina.
uniruhusu sasa.
Amen.
Ni somo kubwa, siwezi kulifundisha hata kwa miezi miwili, ni kubwa sana. Unaona hata la viapo nimeamua kulikatisha.
Amina.
Ili nimekuwa limeniwimbia kwa nguvu, nimesema hata kwanza viapo kaa kwenye mizimu. Upige mizimu. Na mimi naitwa kwa mimi. Labda kama au tayari nachana.
Tuko tayari.
Siingilii mizimu ya mtu bila kibali chake. Sitaki kesi.
Amina.
Sitaki kesi. Au okay, ngoja niainishe somo. Kwenye tumbo hapa chini anawashwa. Anaanza kujikuna. Anashangaa kwenye magoti hapa anaanza kujikuna. Anashangaa hapa kwenye tako hapa. Si ni ukweli bana?
Tusaidie Baba.
Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Mimi si ndio hiyo mimi. Maana mimi Mungu ameongea na mimi kwako, na mimi nazungumza ya usio roho kwa mwili.
Amina. Amen.
Unanielewa? Unashangaa unaomba, unaona kama kichwa inatetemeka kama kuna nywele zinataka kuondoka hivi. Sio Roho Mtakatifu amekuja. Kuna ufalme unatoka kwanza. Umpishe yeye ambaye unamuita. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nakualika.
Amina.
Yaani ukianza kumwalika unashangaa kuna kideo chembamba kwenye kikwapa chako hivi. Sio cha kwamba unatumia nguvu kuomba. Kuna mamlaka inakuwa inatoka kwanza imruhusu unayemuita.
Kweli.
Sasa hili sirudi, ile mamlaka iliyotoka inategemeana na moto ambao umeingia ndani yako baada ya maombi.
Ndio.
Kama maombi uliyoomba ya kutosheleza moto, yale dakika 5 unaomba, yaani ukimaliza tu kuomba wako na wewe.
Amina. Ndio. Amina. Hallelujah.
Ukiachana nayo, Wa nini? Wa familia au ukoo. Na nitakuonyesha leo, nitakuonyesha na uniamini. Ukiwa kama mtu wa Mungu ambaye umeokoka, ambaye umeokoka na unampenda Bwana, na unampenda Bwana na unamwadhimisha Bwana, unanielewa?
Bwana. Ndio.
Wewe ukijitahidi kushinda, wewe ukijitahidi kushinda, na hapo sio rahisi, sio rahisi hata kidogo.
kushinda, Ndio.
Yaani kushinda sio rahisi mpaka unisikize mimi unielewe vizuri.
kabisa, Amina.
Kushinda nguvu za mizimu ni jambo sio jepesi, kwa sababu mizimu huwezi kuifukuza kwa mara moja.
Kabisa.
Ile ni kliniki kama unavyohudhuria kansa.
Ndio.
Kama unaweza kuona mgonjwa wa kansa anavyohudhuria kliniki ya kansa, wanaona kwa kweli ugonjwa huu hatuwezi, tutakuwa tunakupa dawa ya kupunguza makali usisambae. Ndio kama mizimu inavyokuwa kwa mtu,
Ndio.
kwa sababu mizimu haiko nayo, umewahi kuipa zawadi. Unanisikia vizuri?
Ndio.
Mizimu umewahi wewe umeolewa nayo,
Kweli.
umepelekea zawadi. Na ndio maana ukienda kuolewa, cha kwanza wanasema mbuzi ya babu yake iko wapi? Wewe unafikiri kama unakuwa na bababu eti? Ah ah, unampa mzimu kwa sababu hayupo. Oh, basi ngoja kabisa. Kwenye kitenge cha mama wanataka na mshipi. Unafikiri mshipi ni wa nani? Aliyefunga mshipi ni mama, ni bibi? Wewe unafikiri umempa mama, kumbe umempa mama na mzimu kama hivyo ndivyo. Kama hivyo ndivyo. Na hatuwezi kufanya, hatuwezi kujua kwamba inakuwaje. Kama na unisikie vizuri mimi.
Ndio.
Unisikie vizuri. Ukiwa unatoka agano moja unaingia agano jingine, wanataka wewe wakusajili kwenye mizimu ya mtu anayeungana na wewe, na kinachoweza kukusafirisha sio mahali, mahali ya kusafirisha, mahali ndiyo zawadi ambayo wazazi wanapokea kwa mtoto, lakini huwa kuna masharti na kanuni wanazokupa uzitekeleze, ambazo hazikuhusu wewe, hazihusu unayemuoa, hazihusu mama mzazi, hazihusu baba mzazi, zinahusu watu ambao waliwahi kutoka kwenye maisha yako.
Ndio. Kweli.
Na wewe bila iana, bila ilizi, bila ugomvi, unakamilisha hiyo agano kutegemeana na mila ya kwenu inasemaje.
Ndio. Amen.
Kuna wengine ambao umeteka kabisa fimbo, wanaitaka mkojaji. Ah ah, ina lugha nyingine. Eh? Mama bwana, mnahitaji nyie na jembe na vitu mbalimbali hapo, mnahitaji na jembe, mnahitaji nyie, eh?
Kama fimbo ile ya wazee inaitwa mkwaji kweli.
Sio hiyo. Wewe unaelewa kwa nini mara nyingi ukitoa mahali wana majembe kwamba kila asili inalipa?
Hapana.
Eh?
Sijui.
Kumbe hapo nina sababu ya kuelezea mimi alama za bendera ya Nielezea habari ya mimi na kabisa.
Amina, amina, amina. Ndio.
Naona kama nataka kupeleka huko.
Amina.
Mama sawa. Mambo ni magumu sana. Mpaka unachanganyikiwa uongo. Eh, lazima uchanganyikiwe, hii ni hatari. Subiri kabisa. Wewe usiwe na haraka, usiwe na haraka. Usiwe na haraka, kurusha mkono wewe. Wewe tulia. Usiwe mkono kwa haraka. Utulie kabisa.
Amina.
Tunapokuwa kwa mfano, hata mimi nilipa mbuzi, nimelipa, nimeshalipa mbuzi. Nimeshalipa.
Ndio baba.
Eh, na mimi mwenyewe nimelipa ili wanisajili.
Amina.
Eh? Kwa babu yake na huyu na bibi yake, shuka nimeshawapa, nimewapa blanketi na shuka na mto.
Ndio. Amina.
Nimeshawapa.
Haleluya.
Mbuzi nimeshawapa, jembe yenyewe na mpini wake nimeshawapa.
Amina. Ndio.
Mtego washanisajili hawa kwao, kwa mizimu ya kwao ikiamua kutupiga huyu na mimi inanipiga, sina nguvu kwayo, kwa sababu nimeshalipa agano.
Amina.
Na ndio maana katika mambo ya Unapokuwa umeoa mke, mmeungana naye, maisha yameendelea, usije kujibaraguza kwamba unajua mateso hii wewe wote mmesajiliwa.
Ndio.
Mizimu ya kwenu kama mwanaume inamsajili mke kupitia wewe kwa damu yako, alafu inakusajili kwao kupitia zile sadaka unatoa. Unanielewa?
Ndio.
Na yaone maajabu ya Eva. Haya sio ya msanii ya Eva. Ile mbuzi unatoa siku hiyo watakupikia na watakupa maeneo fulani ya ile nyama au ule mnyama ambayo ni tofauti na wengine watakula kama mkwe.
Amina. Ndio. Kabisa.
Yule mbuzi akichinjwa, kuna pati watamkata wakupe wewe mkwe.
Ndio.
Wewe wanakusajili. Kwa nini wanafanya hivyo?
Sijui.
Kwa sababu mizimu ya kwenu imekuwa inapokea maeneo maalum ya mfugo, wanachoma, wanakutupa kwenye asili.
Ndio.
Wewe unapokuja, maana kuna nyama nyingi wamewahi kutoka kwenye miungu ambazo zikuunganisha. Wanapokupa yale maeneo ya zile nyama ambazo ndizo wanafanyia agano kwenye miungu, tayari wewe umekuwa mmoja wa ibada zote za kwanza kabla hujaja kwenye familia. Sona ananiangalia sema, baba, utoke madhabahuni hiyo jambo achana nalo utakufa mapema. Na mimi nimeshaamua siishii hapo, ninaendelea.
Amina.
Mzee anasema, baba, haya mambo unayotuambia unayatoa wapi? Kwenye Biblia huko. Wala sio mbali.
Amen.
Na kwa Roho Mtakatifu.
Ndio. Amina.
Kuna hapo kuna mizimu ya familia na ukoo. Unanisikiliza?
Amen.
Sasa kuna mizimu ni mingi, wala sio moja, ni mingi. Kuna mizimu ya kabila. Wewe ni wa kabila gani? Kuna mzimu wa aina ya watu wa jamii ya kwenu, kabila. Wewe ni Msukuma, kuna mizimu ya Wasukuma. Unanisikia? Unanisikia? Unanisikia?
Baba.
Kuna mizimu ya kabila inakamata Wasukuma.
Ya kabila.
Aya, kuna mizimu ya Wahaya. Yaani kwa kila nyumba kama wewe ni Mhaya, yule aliyekuwa Haya, yule ambaye ni mtu ambaye amekuwa wa kwanza kuzalisha jamii ya kabila la Wahaya, ile miiko yake, tamaduni zake, desturi zake zote kwa maisha yake, ni roho itatembea kwenye kabila lote.
Ndio.
Na ndio maana ukiulizia mtu kuhusu kabila fulani, watakueleza watu wa aina fulani huwa ni wa hivi, anaelezea in general, na ukiangalia ni sawa. Yaani ukimuuliza huyu kwa watu wa jamii ya kwao, kwa jinsi ya kabila, huyu anachofanya sasa hivi, ukikutana na ni Mjita, wewe ni Mjita, ukikutana na Mjita huyu kikaa ukaongea naye nusu saa, ukakutana na Mjita mwingine ambaye hajuani na Esther Mnyika, atakuwa na aina ya vitu vinavyofanana naye.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Kinachokuwa kinawatambulisha ni nini?
Mzimu.
Na huo mzimu unatoka kwenye kitu gani? Kwenye lafudhi ya lugha. Lafudhi ya lugha unayosema Msukuma. Osha. Kinehe. Kaweza. Oreho. Kila anayesukuma malugha hiyo ya Kisukuma lazima awe na kangu fulani ka kuzungumza. Yaani kila kitu kinatumia power. With the power. Yaani with power.
Ndio.
Na ndio maana wanapimwa hao. Wakisukuma ni sahihi. Mwanamke mzima kabisa, tena mwanamke mzima kabisa, bikira, binti bikira na baiskeli yake. Unaelewa? Na madumu mengi ya maji kwenye baiskeli. Na kuni kichwani. Yaani lazima nguvu nguvu iwepo.
Ndio.
Nguvu nguvu lazima, si ni kweli?
Iwepo. Iwepo. Ni kweli baba.
Jambo lingine wewe, sufuria kubwa na mboga moja, alafu jua lina moto. Watoto wa kike wanataka kulimega kwenye moto.
Ndio.
Kula kwenye sufuria na kwenye moto, tena pale kwenye uwanda kwa nje, haimaanishi.
Hawana uchoyo. Mungu wa kabila la kwao ambao ni ile miungu inataka hivyo.
Amen.
Na ndio maana nyumba yoyote ya Msukuma ukienda haina vyombo vingi vya thamani.
Ndio.
Ina sufuria nzuri ambayo ni kubwa na miiko mizuri.
Ni kweli kabisa baba.
Ndivyo Mungu wa kabila anavyotaka.
Amina.
Sawa sawa?
Ndiyo baba.
Ndivyo Mungu wao anavyo, ndivyo
Taka anavyotaka Mungu wako.
haya Mungu wa watu wa Kagera anavyotaka.
Ndiyo.
Wao wanapika pamoja chakula, ndizi, samaki au nyama na kadhalika. Wanachukua ile mitamba ya migomba wanaitandika, wanamwaga pale chakula chote, alafu wote wanakaa, anaweka kajani hapo pembeni, anapata kidogo, ndivyo Mungu wao anavyo.
Amina. Ndiyo. Kabisa. Taka.
Na mlango wameusogeza kidogo kidogo, sio kwamba wakifunga mlango wanakuwa ni wachoyo.
Amina.
Mungu wao ambaye ni wa kabila ndivyo anavyotaka.
Amina.
Umenisikiliza?
Ndiyo baba.
Sasa unapotoka hapo kaenda kwa kina Mzee Wambura, hebu sema hebu sema tena. Wao wanataka waandae kagali ka mtama, wanapika pale pembeni, alafu wanapika nyama bila kuiunga. Sio kwamba wataki viungo, wanavitaka, ila Mungu wao hataki viungo. Kwa hiyo kama unaenda nyumbani kwenu unakula chakula cha asili ambacho ndio kinatambulisha hali ya ukabila, wewe kuna mzimu bado unakutawala. Anaikokipa kwa ule moto kwanza, advertise kwanza, uchangamke, viungo vijue kwamba kuna mtu amekuja, moto unakuwakia, unamaliza, unaanza nayo kukata. Hakuna cha mwanamke wala mwanaume, wanaanza kutafuta ile nyama vizuri sana, na hawawezi kuchinja watu wa Moshi hata kama wameokoka bila kusemesha mfugo wanachinja. Hawawezi, hawawezi. Sherehe wanafanya hivyo, msiba wanafanya hivyo. Unanisikiliza? Na ndio maana, na ndio mimi kama nabii sikubaliani na mtu yoyote ahusiane na ibada za mazishi. Ingawa yakishakuwepo, ili tuonekana kutofautiana na jamii yetu, tunaamua kuingia, lakini tunapoingia tunaona kama tunafanya vizuri kuungana na jamii, kumbe tuko tunamwabudu Mungu ambaye ni ile miungu ya nini? Ya kabila. Wangapi wananielewa? Wote wananielewa? Au niache hatuelewani? Tunaelewana? Aya, kuna mizimu ya taifa na nchi. Yaani ukiwa Mtanzania ukatokea popote pale kwa watu ambao sio Watanzania, yani utajulikana tu, utajulikana kwamba huyu ni Mtanzania. Sababu kwizera wewe, sababu kwizera wewe ni Irakoze, sawa, uraho hapo. Mnanielewa? Mimi nabaki na maiki yangu. Kuna shida gani? Nataka nielewe. Umeme kama umeisha na afukuza wote kanisani. Kama umekatika basi nitawanunulia. Nini shida? Wa taifa. Ndio maana taifa na nchi. Ambapo sasa ukiwa kama mtu wa nchi hii, unanielewa? Ni lazima mwenge ukufikie. Ule ni mzigo. Lazima ngao ikufikie kwa sababu ni mzigo. Lazima nyundo ikufikie kwa sababu ni mzigo wa Watanzania, na ndio silaha yetu kubwa kwa majeshi. Silaha ya Mtanzania kubwa sio shoka, sio upanga, ni mkuki. Ikiwa sio mkuki, upanga ule unatakiwa kuwa kwenye format ya jambia. Jambia unaifahamu? Inafanana jambia? Wewe una jambia au unaongea na nyama hata mwingine amlaka nchi yenu. Refu kidogo inakuwa ina kiungo kirefu cha kushikilia. Alafu kule mbele imenyoka, alafu imekata kidogo. Kwa hiyo kwanza unamleta, alafu na Amwelewi?
Kwao kuna paka? Changamoto hiyo. Wangapi wako na kuku? Changamoto hiyo. Wangapi wako na mbuzi? Changamoto hiyo. Ambao vimeumbwa na Mungu kama wanyama vina uwezo wa kuona sana kuliko mwanadamu. Bwana ongelee Mungu jamani. Wewe huwezi ukaona kulingana na kuku. Huwezi. Huwezi kuona? Huwezi ukaona kulingana na mbuzi. Hata kama ukiwa kiroho ya namna gani, huwezi. Huwezi ukaona kuzidi mbwa. Yaani mbwa anakuwa kwenye banda kabisa amefungiwa. Mtu anapita anga la saba kama ni mchawi, mbwa anabweka. Wewe una habari, una habari. Kuku anaweza akawa ndani ya nyumba akagundua kesho kutwa mwenye nyumba anakufa, akalia leo. Kuku. Wewe una habari na safari unaipanga na unaenda, na kuku anajua uhuru. Christina, are you with me? Or you are so far with me? Uko na mimi? Umenisikia vizuri? Mbuzi, ukisikia ule mtu anafanya kitu kwenye banda, kuna jambo sio poa kwenye mazingira linapita. Wewe una habari? Kwa sababu kuongelea mizimu lazima wewe unajua mambo mbalimbali. Mungu ayaleta unaelezea. Unaona mzambura? Sasa ni kitu gani ndani ya mbuzi kinaweza kuzungumza? Ni kitu gani ya kuongea ndani ya kuku, ndani ya mbwa na kadhalika? Je, ni roho wa Mungu? Ni roho wa Mungu? Hapana, sio roho wa Mungu, ni roho ya mizimu. Na ndio maana unapohitaji kuongea na mizimu hutumii damu ya mtu, unatumia damu ya wanyama, maana ndo anaweza kuiamsha ili izungumze, maana yenyewe ndio inakuwa. Nashangaa unapokuwa mkubwa kuletea Mungu mbuzi. Wewe umeshashinda kuleta mbuzi hapa? Umeshinda. Lakini umeshika roho ya mbuzi, hujashika ya ng'ombe. Na ya kuku bado hujashika. Inakusubiri. Ni muhimu. Iko lolote. Kuku leta haraka haraka, ni muhimu. Leta haraka haraka, ni muhimu sana. Mizimu huwezi kwenda kuizungumzisha bila kuipa damu ya viumbe ambao ni wanyama, na ikipokea mizimu damu ya wanyama inakuambia kila kinachotakiwa, inakwambia. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Ukija kwenye roho ya mtu wa Mungu unatakiwa uje kusikiliza yanayonenwa kupitia damu ya Yesu. Alafu wewe hauna ushirika na damu ya Yesu, utaenda wapi? Utaenda wapi? Baba, naomba unione, wala sio tatizo. Baada ya kuona utakachokupata utakiona. Kwa sababu damu ya Yesu haiko nyuma yako kama ulinzi. Wewe unapokea tu maelekezo, unaondoka, unapigwa mpaka unasema nabii aliniambia vya kazi kazi, wala angeachana navyo. Ah, siachana navyo, mimi nalipokea kwa sababu tumetafuta. Lazima nikwambie. Jamani, Yesu oye! Unanielewa nasema? Wala nikikwambia leo tubebane, tukimbie, tupige watu, wala usikatae. Kuna watu ambao kwao mzimu wa ukoo ni joka kubwa na linawatokea mara kwa mara ndotoni na waziwazi. Unakuwa mahali unasikia kama joka inapita yani. Unasuka sio joka huyu, lakini joka ufanye nini? Umuone. Nakwambia ukweli kabisa wa Mungu aliye hai. Ule muda unapohisi chochote kama mtu wa Mungu au mtoto wa Mungu au mwana wa Mungu, kile umekihisi kinakuwa kipo, ila macho yako ya damu na nyama hayawezi kiona. Usio mjusi. Baada ya kusema hivyo, usikii tena kabisa, usikii tena kabisa. Hivi huyu sio panya, alafu umsikii tena, anakuwa ni yeye panya, anakuwa ni yeye mjusi ambaye macho yako ya damu na nyama hayawezi kumuona. Je, na ulimwengu.
Mzimu unaweza wakati ukaokoka ukaanza kuchungulia wingu lako la moto ambao unaenda yanakuja na anafanyaje? Yakiona umeyaacha, mizimu inajua, unaweza ukaiacha, yaani ukaingiza moto ndani yako mkubwa wa kuzishinda mizimu. Unasema yaani ukiwa na moto mkubwa ambao mizimu inaona wewe hauwezekani tena, yanaenda kwenye familia yako, yanaua mtu, afu yanawakusanya, mnakuja unalia kwanza, baada ya muda unafuta machozi, unakula ile wamechinja kwa ajili ya mtu aliyekufa.
Amina.
Una jipya Johari, una jipya Johari, una jipya, una jipya magonjwa. Unaona familia yoyote ile ikitawanyika kwa muda mrefu awali, mizimu ikaona haipati ibada, haipati sadaka zake, haina chochote inachokiona kutoka kwa watu wa asili yake. Inaangalia mtu mmoja kwenye familia ambaye ikimtoa inawakusanya wote, inakuja inamvunja. Yaani hata kama uko Marekani au unakuja, naona maajabu, wanakuambia kuna ndugu wako Marekani hatuziki, tupelekee kwenye friji akae kule siku 14 mpaka wafike wote. Wewe unaona kama wamekuheshimu ili uwahi mwili wa marehemu. Hakuna heshima hapo. Hakuna heshima. Kuna jambo la kiagano lazima lifanyike, wana ndugu wote wakiwepo. Na mnapokuwa mmekutana pale, ona mnayoyaongelea, hamuongelei jinsi ya kuishi na familia ya marehemu, mnaanza kuongea mlipotea kwa sababu gani, kwa nini mlikuwa hamuji kwa karibu, kwa nini hamuwasiliani. Mnaanza kutengeneza mifumo ya kuonekana kama hii familia inakuja kuwa pamoja, alafu inaonekana kama ni jambo la heri na la busara sana, watu kuwa karibu, waungane, wapange mipango na kadhalika. Kumbe jambo hilo linakuwa linakutoa wewe kwenye kiti ambacho Mungu ameshakupeleka cha mbali, limekuleta karibu wewe kwenye kiti cha familia. Baada ya muda sio mrefu unasikia simu inapigwa, tuna jambo la familia hapo, 20,000 20,000 tuma. Wala ujiulizi, unasema jambo jema familia kuungana, unatuma. Kumbe umekosea sana, umekosea Oh, labda niache.
Sana.
Hapana baba. Hapana.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Hapo.
Kwa kuna mambo mengi yamewaunga Wakristo waliookoka. Kwa hiyo ngoja nisome Biblia kwanza ili uweze kuelewa. Kitabu cha Waefeso sura yake ya pili, nisianzie kwenye vitabu vya kwenye Torati, nianzie kwenye vya mbele. Yesu yase. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ninaeleweka? Aya, fungua Waefeso sura ya pili mstari wa 12. Nitasoma mpaka 13, lakini kwanza nisome 12. Soma hapo. Nasoma mwenyewe, naona kama wasomaji wangu leo wamepigwa vumbi. Kitabu cha Waefeso sura ya pili. Umefika? Hujafika? Waefeso 2:12 anasema hivi kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Mwambie na jirani yako ulikuwa hauna Kristo.
Ulikuwa na Kristo Zamani zile.
zamani zile. Anasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli. Unanisikiliza? Mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamuna tumaini, hamuna Mungu duniani.
Israeli.
Unanisikiliza? Ehe. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Umenisikia?
Ndio.
Sasa safiri na mimi pamoja. Maana yake Mungu alikuwa si Mungu wa mataifa. Mungu alikuwa ni Mungu wa Ibrahimu.
Amina.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo na Isaka.
Wa Ibrahimu.
Nje ya hapo hakuna Mungu tena ambaye sisi tunamtambua. Hatukuwa naye wakati watu wa Israeli, wakati Wayahudi wanataja habari ya Mungu wa Yakobo, unanielewa? Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, sisi tulikuwa tutaji huyo, maana hakuwa Mungu wetu.
Miungu, mawe, tunataja miti, unanielewa? Tunataja ng'ombe, tuna vijumba vyetu kwa kwenda kupiga magoti kuabudu pale kwenye enzi za wazee miaka yote hii mpaka ile saa Yesu alipokuja kwetu. Unanisikiliza? Sasa Yesu anapokuja kwetu sisi tunaingia kwenye agano na yeye kwa damu yake. Unanisikiliza? Unanisikiliza? Sasa kama unakuwa umeokoka alafu wewe hujaambatana na Yesu kama inavyotakiwa, hujashinda bado, mzimu hujaishinda bado unayo.
Ndio.
Bado unayo. Na ndio maana likitokea jambo la kifamilia unakuwa na juhudi na bidii ya kupambana jambo la familia litekelezeke. Hauna nguvu za kupambania jambo la familia ya Yesu lifanikiwe. Wewe unaweza kupambana, umetokea msiba nyumbani kwenu, ukakopa hata 200,000 uende, lakini akifiwa Mkristo mwenzio kanisani, huwezi kwenda na 2,000 kwa huwezi kwenda, huwezi kwenda, huwezi kwenda. Wewe umeungwa kule, usitusumbue sisi. Monica, nasema uongo? Ukitokea msiba hapa nyumbani kwenu pale, ushughulike.